Kati ya maambasada kupitia BBT, na imani pia utakuwa unaongeza credit nyingine pia kwenye career yako.
Kabisa, nashukuru sana.
Okay.
Hakuna jambo zuri kama kuona mtu maarufu, umaarufu wako, ukubwa wako unakuingizia riziki halali. Mwanaume wa kweli anafanya kazi, mwanaume wa kweli anakula kwa jasho, mwanaume wa kweli halii kwa mwanaume mwenzie nipe kodi, halii kwa mwanaume mwenzie naomba watoto waende shule, halii kwa mwanaume mwenzie ninunulie furniture, halii kwa mwanaume mwenzie naomba tiketi, halii kwa mwanaume naomba ni perform, halii kwa mwanaume mwenzio naomba hichi, naomba hichi, mtoto amefanya hivi. Mwanaume wa kweli unafanya kazi, ukutana na mwenzio, mnakaa mnatumia.
Na imani hapo unamzungumzia H Baba, si ndio?
Wengi tu, kwani ni mmoja?
By the way, tumeona yale ambayo pia yanasambaa kupitia mitandao ya kijamii juu ya H Baba. By the way, tunafahamu H Baba alikuwa chini ya Konde Gang na akiwa kama mhamasishaji na
We lini umeona alitangazwa kwa mhamasishaji? Kuna vitu vingine ni kualikwa, amealikwa Timbulo, juzi amealikwa Tunda Pamvile, hujamuona amekuja.
alikuwa anaalikwa kwenye baadhi ya events za Konde Gang.
Sasa ukisema huyu anaalikwa watu wengi, mimi mwenyewe naalikwa. Wewe lini umeona Konde Gang ilisimama ilisema fulani mhamasishaji? Msiongelee Konde Gang kwa uongo. Wanyonge, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Yaani kuna vitu vingine tusinyoshe vidole vitu vya uongo. Lini Konde Gang kila mtu ambaye wamemsajili walikuwa wanasimama wanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Ukisema kualikwa, wamealikwa watu zaidi ya 2000 pale. Watu wote wanaalikwa kwenye event, watoto wanaalikwa kwenye sherehe, kuna wanaopata muda wanaenda, kuna wasiopata muda. Kwa hiyo watu wote walioalikwa wale utasema wanafanya kazi Konde Gang. Tu wanyonge mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Kwani Harmonize
Juzi yule dada aliimba naye nyimbo ya Uomoyo, anaitwa nani? Jenny Miso. Jenny Miso. Angalia wema alofanya Harmonize. Hivi unajua ile wimbo wa John Miso Harmonize amefanya kwa sababu ya mapenzi kwa yule mama. Amefanya Harmonize achukui pesa yote ya digital platform. Yote anachukua yule mama. Lakini zuri zaidi yule mama Harmonize Konde Gang imegharamia video, imegharamia audio na mapato ya ile nyimbo kokote Harmonize atakapo perform kuna 20% akiuimba ule wimbo lazima yule mama apate. Sasa imagine Harmonize ataenda kuperform nani show ngapi? Katika ngoja nimalize, usiniharakishe shehe, umeniuliza niache nijibu vizuri.
hapa
Harmonize ataenda kuperform show ngapi? Show zote atakazoziperform Harmonize, yule mama anakula. Mapenzi ya hali ya juu. Umemwona msanii gani? Wapo wasanii wanang'ang'ania nyimbo za watu mpaka walipela. Lakini Harmonize amefanya video, amefanya audio, alafu amemwambia mama, hii ni zawadi kwako kwa sababu wimbo naupenda. Tuendelee kumheshimu Harmonize. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
sasa kuna zile ambapo amezungumza H Baba kwamba alikuwa anapata asilimia chache sana kwenye nyimbo ya Attitude na amepata kiasi cha milioni kama 2 I think kama sijakosea. Amezungumza, huoni kwamba H Baba alikuwa anadhulumiwa pale Konde Gang?
Ngoja, kuna vitu vingine mnataka kuwapa watu maarufu, sio? Kwa sababu vitu unauliza sasa, kama leo unaweza ukanifuata ukaniuliza kitu ambacho cha kijinga afu unataka nikujibu, ni mtu maarufu. Share. Kila kitu kinakwenda kwa document.
Alikuwa anahitaji asilimia zake
Share. Ngoja nikwambie basi. Kwa nini mimi hapo mbona nimesaini BVT, nimesaini nini?
BVT.
Nimesaini mkataba huu hapa mkononi. Sawa? Jina langu hili hapo unalijua, umeona kabisa hizo. Umeona? Sasa wewe kama una mkataba weka makaratasi. Yaani simple and clear. Yaani weka makaratasi.
Kwani shughuli ya H Baba Konde Gang ilikuwa ni ipi?
Alikuwa kama msanii mwingine tu anayekwenda, unaomba wana naomba nije, unaenda, unatembea, kama kutakuwa na chakula unakula, unaondoka.
Ilikuwa shughuli yake.
Labda nyinyi mniambia kama mna shughuli nyingine mnaijua. Kwa sababu mimi najua tukienda pale tutanunuliwa chakula, tutakula, una shughuli yako unazungumza, kwa sababu mgeni ukienda lazima ukirimiwe.
Sasa kwa nini alikuwa anaomba kodi?
Sasa si hali mkashindwa kujipanga. Kwa sababu kwa maisha matokeo mtu anashindwa kujipanga. Ni kawaida kushindwa kujipanga. Kama ukijipanga kama hivi, umeona kuna mikataba mikubwa mkubwa Mwanza, mwaka nimeuanza vizuri huu na upiga kweli kweli huu mwaka. Umeona eh? Februari haijaisha na upiga.
Lakini inasemekana kwamba Harmonize ndo alimuinvite atoke Mwanza aje Dar.
Hii yote hapana, acheni uongo. Sasa ungemuuliza Harmonize mwenyewe, lakini mimi sija kama yani mtu ukiwa invited siku kunakuwa na mwaliko maalum. Uliona kwenye ukurasa wake anasema nimekuinvite. Kwa sababu kwa kama jana nasikia kuna Mwambino kani invite na akaika kwenye ukurasa wake. Maana yake kaomba ridhaa.
Umepostiwa tu na huna makubaliano au
Wewe tunazungumza swala la mwaliko. Ule ni mwaliko nikaupokea. Bwana, huu mwaliko nimeupokea. Kwa hiyo yeye ana mwaliko rasmi.
kupitia Instagram, mwaliko wa Instagram.
Mimi uzuri tunakwenda kwa evidence. Siwezi kualikwa mimi kupitia tu Instagram. Napenda vijana mnapenda nani ushahidi.
Kwa nini twende hivyo? Ndo raha mustarehe, raha mustarehe ya kuwa na DC wa Insta. Tunakwenda vitu tunakwenda kwa mpango kazi. Soma hiyo message. Shika, shika isome.
Nimeshikilia mic hiyo.
Ah, sawa isome nimekuwekea.
Okay, sawa. Mambo vipi? Kwema? Naitwa CB producer wa Refresh kwa niaba ya management ya Wasafi Media.
Rudia hapo, rudia hapo.
Kwa niaba ya management ya Wasafi Media tumekualika kwenye event yetu ya Mahaba Ndindi Ndito kufanyika tarehe 14 mwezi wa pili 2022 pale Mlimani City, Dar es Salaam. Asante na karibu sana. Lakini hajakuja
Ngoja nimalize basi. She, wewe nimekwambia wewe umeniuliza mwaliko wa Instagram. Tumeelewana eh? Nimekuonyesha mwaliko. Sawa? Sasa huyo mtu uliyomtaja akuonyeshe mwaliko alioalikwa na HARMONIZE. Nakupa shilingi hela hii hapa. Nakupa shilingi 500,000, naomba nikupe ukae nayo. Akikupa message au mwaliko wa aina yote, hii ni shilingi 500,000 taslim. Naomba ukae nayo.
kana
Nakupa unakaa nayo hapa. Nataka nikuseme 500,000. Akuonyesha mwaliko aliopewa na HARMONIZE rasmi kama nilokusomea. Hii ni shilingi 500,000 taslim. Kaa nayo, akuonyesha usinirudishie. Shika.
Sasa.
Chukua shilingi 500,000.
Sawa. Jamani, 500,000 hii hapa nimepewa na DC, atuonyeshe H Baba.
Akituonyesha hiyo utachukua, utamtagawana wote.
Ehe. Ulichukuliaje baada ya kumuona H Baba ameanza kupost mambo ya Diamond Platnumz na tunafahamu pia alikuwa chini ya Konde Gang?
Ah, mimi niulize watu maarufu bwana.
Kwani H Baba sio maarufu?
Ah, tuulizane, niulize, twende.
Mwijaku anasema wewe ni
Niulize watu maarufu. Niulize wewe, niulize kuhusu HARMONIZE, niulize kuhusu Chidi, niulize, ngoja nimalize, niulize watu maarufu.
ndo hapo anasema Mwijaku wewe ni msaliti.
Mshapata, niulize endorsement za taifa, za nchi, vitu vikubwa vikubwa. Hivyo vitu vidogo vidogo kaulize watoto wana level zao she. Hii ni level kubwa.
Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu wasaliti kabisa, mmekuwa mkimsaliti Konde.
Ndio? Shika adabu yako.
Wewe pamoja na H Baba.
Rudia.
Wewe pamoja na H Baba ni miongoni mwa watu wasaliti, mmekuwa mkimsaliti Konde. Imedhihirishwa hii, wewe umechukua dili Wasafi. Na H Baba baada ya kukosana na HARMONIZE amekuwa akishabikia na kuposti mambo ya Diamond. Nyinyi mnamhujumu HARMONIZE, nyinyi ni wasaliti. Hii unaizungumziaje?
Sawa, nimependa swali la msingi. Kwanza ukiniambia msaliti wa kitu gani? Mimi si wote ukaniuliza nauliza nasemaga ni shabiki wa mziki mzuri. Kila siku na mnadi Alikiba, na mnadi HARMONIZE, na mnadi Timbulo, kwa sababu ni shabiki wa mziki mzuri. Kokote kwenye mziki mzuri na kuwepo. Mimi ni presenter, shabiki wa mziki mzuri. Hawezi kuja mwekezaji Tanzania amekuja kuwekeza pesa zake hapa nchini, sawa? Alafu anaomba kutumia brand yangu ya MWIJAKU kwa sababu ni kubwa aweze kufikisha ujumbe wake, nikatae. Hivi leo imagine rais anasikia kuwa kuna mwekezaji katoka Kenya au Uganda au nje ya nchi zaidi hapo, amekuja kuwekeza, ameomba kuwekeza na MWIJAKU, alafu MWIJAKU amekataa, atanichukuliaje? Leo unaona hawa VBT wamekuja, wameangalia tuwekeze kwa nani. Leo mimi nitoke tu from niseme sitaki. Hivi mimi nitaonekana nina akili? Wamekuja kuwekeza kwa wazalendo, kuja kuwasaidia Watanzania wenzangu. Leo nikatae mimi kufanya nao kazi, nitakuwa mpumbavu. Maana kutengeneza brand maana yake nini? Mimi sitaki kuombaomba. Mimi nafanya kazi niweze kula, I have family. Kwa hiyo ukiniambia MWIJAKU msaliti, msaliti kwa kitu, kwani nilikuwepo wapi mpaka uniambie nimesaliti? Mimi ni shabiki wa muziki mzuri na nitaendelea kuwa shabiki wa muziki mzuri. Na nikwambie tu mwisho wa mwezi huu wa pili mkataba wangu wa Wasafi Bet unaisha, na kama wakitaka kuongeza nitaongeza. Wakiona huduma yangu nzuri, wakitaka kusaini nitasaini, kwa sababu wanatoa hela. Hawa VBT wakiongeza mkataba miaka miwili nitasaini. Sitaki kusema kwa ni mfereji mimi kuomba hela. Yaani nikae nilie niombe kodi, mke wangu atanionaje? Yaani mwanaume unakaa niombe? No, siwezi kufikia hiyo hali. Nina macho, nina miguu miwili, nina akili, Mungu amenipa afya. Fanya kazi. Na asiyefanya kazi huwezi kumwomba mwanaume mwenzio, utalipa kitu gani? Mwanamke anaweza kaomba hela, anajua cha kumpa.
Okay,
Mwanamke, ngoja nimalize basi. Taratibu nipo au na haraka? Wewe umeniuliza swali, ngoja nimalize. Au basi utaki nisijibu? Katika maisha mwanamke anaruhusiwa kuomba hela, ana fadhila ya kulipa, ama sivyo? Mwanamke akiomba hela ana fadhila ya kulipa, utapata mabusu, atakubimba bimba, Atakupetipeti pale, utaona wa hela yangu imeenda halali. Haya, mwanaume unamuomba hela mwanaume mwenzio, tena mshipa unakusimama, nipe hela ya kodi, unataka kulipa kitu gani? Utamlipa kitu gani?
Mbona MWIJAKU ndio wakati mwingine wewe unaomba hela?
Wapi?
Kwenda
Nitafutie sehemu niliomba hela, hata sehemu moja nimeamka nimeomba hela. Mimi naomba kazi.
uje kuomba hela kwa Fred Bigabei?
Hata siku moja Kazi. Fredi kazi. Nitafutie mimi nitakuongezea hela. Ukipata clip umeona mimi nimesimama sehemu naomba hela.
Naongezewa hela jamaa.
Nimesema naomba simu, naomba hela. Hii hapa shilingi 300,000. Shilingi 500,000. Hii hapa shilingi 500,000. Shilingi 500,000. Ukiona clip nimesema naomba hela zaidi ya kuomba kazi utachukua.
Nabaki nazo. Na kibunda kinazidi kuongezeka.
Ukiona sehemu nimeomba hela, mimi utanikuta nabembeleza, nipe kazi. Bosi nipe kazi. Yaani ndio kilio changu, nipe kazi. Nipe contract, nipe mkataba. Nipe kazi, nipe contract bwana, naweza kuifikisha kampuni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nisaidie. Nipe kazi. Ndio nifanya. Na mimi vijana wengi wanakuja ofisini pale Clouds chini. Mwijaku bwana nisaidie, nimeona upo karibu na mfano naomba kazi. Nyinyi hapa nimewatengenezeni fursa. Nimwambia mshikeni ule madam. Kwa nyinyi hamtaki hela kupitia TV zenu? Sema ni kweli. Hamtaki hela. Ndio maana nimewapeni chukue namba yule mama. Hii brand inatakiwa kutangazwa zaidi mnapokaa kwenye ma TV yenu, ma online yenu, brand ya watu ipite katikati. Wewe ukilipwa milioni 5, mtoto wako na mkurugenzi wako akila, na wewe mtoto wako akila, mtoto wako atanishukuru siku atapiga goti atanishukuru. Atasema baba asante, atakapokuombea baba, ile dua inakuja na kwangu mimi nimekupa opportunity, fursa, kwa sababu mimi najua udada kumpata ni shida, kumpata ni shida. Huwezi kumpata kiurahisi rahisi. Watu wanakwenda ofisini kwake wanashinda miezi miwili wanashindwa hawampati. Kwa hiyo mimi nimetengenezea hapo opportunity, chukueni namba yake dada, mimi kampuni yangu ni media yangu ni nina viewership hawa na nini, unamtumia insight zako bwana, nikiweka tangazo hapa VBT itaenda mjini, itaenda mbele, shilingi ngapi bwana? Milioni 5 mama, madam nipe. Anakupa milioni 5, bosi wako kama milioni 3, milioni 2 umeingiza mfukoni wewe. Umeenda nyumbani kwako umempa milioni 1 mke wako, 500,000 umeweka nyumbani kwenye matumizi, 500,000 unakula bata, umekaa umekunja 4, unakaa unaangalia watu wanakaa kwenye mfereji, utawacheka.
Umejifunza nini?
Nisikize, utawacheka.
Umejifunza nini juu ya H Baba?
Fanya kazi. Ukifanya kazi hautadharaulika mjini. Yaani kikubwa fanya kazi. Ukishakuwa mtoto wa kiume fanya kazi, jivunie kufanya kazi.
Kwa hiyo tukutegemee pia tarehe 14 pale Mlimani City tutakuwepo, si ndio?
Sasa ukishatumia mkataba, mimi nina mke, have family na familia, sijajua mke wangu alipanga utaratibu gani, kwa sababu mimi sio mtu ambaye naenda tu sehemu, huwa namshirikisha mke wangu. Kama mke wangu ana ratiba kapanga, basi nitaifuata ratiba ya mke wangu. Kama atasema ratiba sijaipanga, basi kwa hiyo lazima nimsikize mke wangu.
Ukikutana na H Baba tarehe 14
Siwezi kuonana naye. Mimi level nitaka hata sehemu nitaka, hata sehemu kusema naenda sehemu nitaka siwezi kwa nani ni mafuta na mayozi. Mimi level yangu kubwa. Yaani kama mfano nafika naambiwa nakaa pale siwezi kukaa. Huwezi sasa kama wewe nikuchukue wewe leo nikuchukue leo wewe hapo leo. Keli, wewe Keli? Keli nini? Keli nini ile? Keli mastori. Twende ukweli. Keli mastori. Alafu nichukue Kimbinyio huko ipo Mtwara. Alafu niseme nyinyi wewe na wewe media wa Kimbinyio na Keli njoni mkae hapa. Unaona?
Vitu vile tofauti.
Umeona? Utaona mbona ukanishushia hadhi? Ndio hiyo.
Video anataka kuuliza swali, video.
Video karibu.
Kuna swala la Menina ambalo tutaka kuuliza.
Astaki hilo swali.
Bado hujamaliza, bado hujamaliza.
Hizo tuulize maswali ya msingi.
Lijibu, kwani kuna shida gani? Inaweza kuwa swali zuri.
Twende, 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 twende.
Swali la milioni
Baada ya Diamond kuperform kwenye Global Spin, Diamond kuperform kwenye Global Spin nakumbuka ya Grammy, uliweza kupost kwamba Mwambino amekuja na kitu kizito.
Diamond?
Watu wanataka kufahamu, umesema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kwa hii kwa Diamond kama ametuheshimisha hivi, na neno gani kutia kwa DC?
Mimi nimesema Mwambino ametupiga na kitu kizito. Wewe Mwambino unamjua?
Watu wengi wana kuna kitu labda uga na kihisi.
Sasa kama wanakisi waendelee kukaa kwenye ukurasa wangu.
Sasa speak about hiyo Diamond kuperform kama vile kama
Sijaona bado.
hujaona Diamond
Sijaona, labda unaambiwa page gani niingie.
Swali la Menina mbona ulitaki?
Unaambie page gani niingie? Yaani unaambie page gani niingie?
Mwijaku, Mwijaku, na
kimbiza bwana.
Niambie page gani niingie?
swali Mwijaku, Mwijaku
Ya, kuna maswali bado, usiondoke.
Swali la Menina.
na Mheshimiwa Rais
Leta nishike zile kidogo. Nakuona unaweza kuondoka nazo.
swali langu hili hapa ili kuna kipindi cha ambacho ulishai kufanya na mwenyewe ukakiri kwamba wewe ni chawa, lakini Mheshimiwa Rais juzi kati hapa alikutambua Mwijaku, mwenyewe ukafurahia,
Una lolote?
Ndio.
na shamra shamra nyingi ukafanya. Mimi ningependa kukuuliza swali hili hapa, unataka Mheshimiwa Rais akutambue Mwijaku kama nani?
Nimeshatambulika kwanza. Ukisema nataka nitambulike utakuwa unakosea. Nimeshatambulika tayari. Mimi kila mtu anapanga mipango yake katika maisha. Mimi nilipanga mpango wa kwenda kuchukua speaker. Nia na mazumuni yangu ni kwa hata kwanza CV yangu ifike kwenye top level. Unaposema CV yangu, maana ukiambiwa lete CV mtu anakutambua. We ni nani? We unaishi wapi? Unafanya shughuli gani? Level yako ni ipi? Uwezo wako ni upi? Kwa hiyo nilichokuwa nataka kwanza chama changu Mapinduzi, top management au top members wanifahamu MWIJAKU, na tayari wameshanifahamu. Kwa hiyo ukifahamika na mchango wako kwa taifa hili, basi ni tosha, kiu yangu imefikia malengo yangu. Kwa hiyo kila mtu ana mipango yake katika maisha. Huo ulikuwa mpango wangu mkubwa sana kwenye maisha, na I'm glad nimeweza kufanikisha, kwa sababu ilikuwa ndoto yangu kubwa sana, kwa sababu mimi kila siku najinadi ni mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama, mwana CCM, mwanachama. Lakini je, ndani ya chama chako wanajua mchango wako? Ndani ya chama chako wanajua tuna nondo, tuna mtu MWIJAKU mwenye uwezo 1 2 3 4. Umeshanipata? Yeah. Kwa hiyo ndio maana nilifanya, muona niliingia kwenye ubunge nikapata kura 0, ni jambo la kawaida. Lakini kwa mtu mwingine angeweza kurudi nyuma.
Mind.
Sio kumind, utamind nani? Yaani ungeweza kurudi nyuma. Kwa hiyo nilipata kura 0, nikasema sawa. Ama sivyo? Lakini baadaye nikaenda kagombea tena uspika. Sawa?
Unapata kura ngapi?
Ah, kule hamna kura. Kule ni uteuzi. Umeona? Kwa hiyo nikachinjwa. Lakini ukanikuta kwenye daraja nimeenda kuzindua daraja jipya ile Tanzanite, nimeenda. Kwa hiyo kuna vitu vijana wengi vinaturudishaga nyuma. Sijui umeelewa? Kwa mimi katika maisha yangu huwa sikubali vitu vinirudishe nyuma. Kwa hiyo kaa uzingatie, focus. Na ngoja nimalize basi kwanza. Una haraka lakini ndugu yangu yule kauliza mmoja, mtu muulize swali. Kauliza swali la msingi sana, nahitaji kitu. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Rais kuni recognize, kunitambua kwangu ni heshima kubwa sana. Ni heshima kubwa kwa sababu kama Mheshimiwa Rais ana kazi nyingi na shughuli anazozifanya kwa taifa hili ni kubwa, lakini siku yake ya kuzaliwa ni siku adhimu sana kwa kiongozi wa juu. Ameweza kutambua heshima, lakini nikiangalia uwajibikaji wake na utendaji wake wa kazi kwa muda mfupi, maendeleo yatuletea, mageuzi yatuletea, kashepu vijana, kashepu viongozi, alafu ndani ya siku yake ya kuzaliwa anakurecognize kwa mchango wako wa sehemu ulipo pale, ni heshima kubwa sana. Kwa najua thamani yangu, najua mchango wangu kwa chama changu, najua mchango wangu kwa nchi yangu. Hapa nilikuwa kila saa nikiongea naambieni kuna fursa hii, kuna fursa hii, kuna fursa hii. Si nilikuwa naambieni? Huo ni uzalendo. Mama ananadi kila siku tuwe wazalendo, tutangaze vitu vizuri, sio? Tutangaze vitu vizuri. Kwa hiyo mimi natangaza vitu vizuri na pambana vijana waweze kupata opportunity, waheshimu uwekezaji unaofanywa. Umeona madarasa sasa hivi hakuna mtoto alobaki nyumbani katika kwenda shule. Ni kwa sababu ngoja nimalize, sija Njoo, njoo. Ngoja nimalizie, simama dakika moja. Kwa hiyo ni heshima kubwa kwangu, lakini ni heshima kubwa pia kwa rais wangu, kwa sababu anafanya kitu vinaonekana. Watoto wetu wameenda shule, watoto wetu wanakwenda shule sasa hivi, watoto wanasoma. Mimi nimejaribu, mimi natoka Kigoma, mimi sio mtu wa Dar. Mimi sio mtu wa Dar. Niseme ukweli, mimi mzaliwa mkoani Kigoma, Kazuramimba. Nimeuliza nyumbani, historia ya kwanza imeandikwa, hakuna mtaani mtoto alobaki kwenda shule, sijui hakuna madawati, hakuna madarasa. Kwangu niliinama nikapiga nikaswali rakaa mbili, nikasema asante Mungu atuletea rais huyu. Asante Mungu akutuletea kiongozi ambao anakumbuka sisi wa hali ya chini. Mimi ndio nafurahia maendeleo ya Dar es Salaam, lakini ni mtu ambaye nilikuwa na chachu ya kuona maendeleo Kigoma. Huyu video amefika Kazuramimba, tuna lami. Kazuramimba ilikuwa ni udongo, lakini sasa hivi Kazuramimba tuna lami. Nani wa kushukuriwa? Rais ameiona Kazuramimba. Kwa hiyo kwangu mimi nina faraja sana, kwa sababu jamaa hapa ameleta zawadi, naomba nichukue nafasi hii. Karibu. Njoo, njoo kwanza nichukue, ngoja nichukue zawadi.
La mwisho tumalizane la mwisho.
Ngoja nichukue zawadi, ngoja nichukue. Njoo.